Leo ni siku ya kumkumbuka na kuuenzi mchango wa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye aliongoza nchi hii ya Tanzania kwa miaka 24 tangu kupata uhuru wake mwaka 1961 hadi mwaka 1985. Siku hii inaadhimishwa kila mwaka tarehe 14 Oktoba, ambayo ni kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Nyerere mwaka 1999 na imetimu miaka 24 sasa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anayetambulika kama baba wa taifa, alizaliwa tarehe 13 Aprili mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara. Alikuwa kiongozi wa kwanza wa Tanzania na pia mmoja wa viongozi wakubwa wa harakati za uhuru barani Afrika. Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi mwenye maono na alijivunia utawala wa amani, mshikamano na maendeleo ya kijamii, akiwa na mchango mkubwa katika kuunda taifa la Tanzania lililo imara, lenye umoja wa kitaifa. Mwalimu Nyerere alikulia katika familia ya kabila la Wazanaki akiwa mmoja kati ya watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila hilo. Tangu akiwa mdogo, Mwalimu Nyerere hakupenda kuwa tegemezi. Alijishughulisha na kazi za kilimo na kuchunga mifugo ya baba yake. Lakini alijua mapema kuwa elimu ndiyo njia ya kutoka kwenye umaskini, kwani familia yao ilikuwa kubwa sana na hakuna wa kuikomboa, hivyo akawekeza katika elimu ili aje kuwakomboa. Alianza shule ya msingi akiwa na umri wa miaka 12, akitembea kilomita 30 kila siku ili kufika Musoma shule yake ilipokuwa. Alijitolea kwa nguvu zake zote katika elimu, na baada ya kumaliza shule ya msingi aliendelea na masomo katika shule ya wamishonari wa Kikatoliki ya St. Francis huko Uhuru mkoani Iringa, na baadaye akaendelea na masomo ya juu huko Makerere University College ya nchini Uganda, ambapo alipata shahada ya ualimu. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu nchini Uganda, Mwalimu Nyerere alirejea nchini Tanganyika na kuanza kufundisha, na hapo ndipo jina la Mwalimu Nyerere lilipoanzia. Baada ya kutoka Uganda, jamii ilimuona kama msomi pekee aliyekuwepo, na kila alilolisema walimsikiliza kutokana na fikra yake pevu na uwezo wa kutatua matatizo, na hivyo akaonekana kiongozi bora. Uwezo wake katika siasa ulimfanya kuchaguliwa kuwa rais wa chama cha siasa cha Tanganyika African Association TAA cha mwaka 1953. Mwaka mmoja baadaye alifanikisha kubadilisha jina la TAA na kuunda chama cha Tanganyika African National Union, yani TANU, kilichokuwa chama cha kisiasa kilichoongoza harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika kutoka kwa utawala wa kikoloni wa Mwingereza. Mwalimu Nyerere alikuwa na uwezo mkubwa wa kuunganisha watu na aliweza kuzungumza kwa ustadi, jambo lililomsaidia kufanikisha uhuru wa Tanganyika bila umwagaji wa damu. Na mwaka 1962 alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika. Baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 ambapo Sultan Jamshid bin Abdullah aliondolewa madarakani, Mwalimu Nyerere aliongoza juhudi za kuungana kwa haraka kati ya Tanganyika na Zanzibar na hivyo kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwalimu Nyerere alianzisha falsafa ya ujamaa na kujitegemea ambayo ilikuwa ni msingi wa siasa za Tanzania. Alizindua ujamaa katika Azimio la Arusha la mwaka 1967, akisisitiza umuhimu wa umiliki wa pamoja wa mali na mshikamano wa kijamii. Alijivunia kuwa na taifa ambalo lilikuwa na sera ya usawa na mshikamano wa kitaifa. Alisisitiza kwamba maendeleo ya kweli yanapaswa kutokana na umoja wa watu badala ya utegemezi wa serikali za kigeni. Mwalimu Nyerere alijivunia uadilifu na unyenyekevu katika utawala wake. Aliongoza kwa mfano wa uaminifu, akiepuka kujilimbikizia mali na kujitenga na anasa. Alikuwa kiongozi ambaye aliishi maisha ya kawaida sana hata baada ya kustaafu. Aliishi kijijini Butiama akiwa mkulima wa kawaida, akiendelea kushughulika na kilimo licha ya kuwa na umaarufu mkubwa duniani. Mwalimu Nyerere pia alikuwa mshauri wa harakati za ukombozi barani Afrika, akizisaidia nchi za Zimbabwe, Afrika Kusini, Namibia, Angola na Msumbiji katika mapambano yao dhidi ya ukoloni wa ubaguzi wa rangi. Aliunga mkono vyama vya ukombozi kama vile ZANU, ANC, SWAPO, MPLA na Frelimo. Baada ya kuhakikisha kwamba nchi ya Tanzania ina watu waliopevuka kiakili na wanaweza kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi, Mwalimu Nyerere alijivua madaraka mwaka 1985 akiwa na umri wa miaka 63 na kumwachia rais wa pili wa Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi, ambaye aliendelea kuongoza taifa kwa mtindo wa kiuchumi wa soko huria.
Mwalimu Nyerere aliishi maisha ya amani hadi kifo chake kilipomfika tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999 akiwa katika hospitali ya St Thomas mjini London baada ya kupata kansa ya damu, yani leukemia, na baadaye kuzikwa Butiama kijijini kwake alikozaliwa. Mwalimu Nyerere atakumbukwa daima kwa mchango wake mkubwa katika kuleta umoja wa taifa na kwa sera zake za kijamii, hasa elimu na afya, ambazo zilitimiza ndoto ya taifa la haki na usawa. Vile vile Mwalimu Nyerere atakumbukwa kwa kuhimiza utamaduni wa Kiafrika na kuunga mkono Kiswahili kama lugha ya taifa. Alikuwa kiongozi wa kimataifa ambaye alijivunia kuwa sehemu ya harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Mwalimu Nyerere pia anasimama kama mfano wa uongozi wa kidemokrasia na amani. Alikuwa ni kiongozi ambaye aliweza kutoa madaraka kwa hiari, jambo ambalo ni la kipekee katika historia ya Afrika. Alielewa kuwa kwa maendeleo ya kweli ni lazima watu wawe na ushirikiano wa dhati. Happy Nyerere Day.
ST Bongo, nyumbani kwanza.